God's time.
Shalom, shalom rafiki mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Bienve Ministries Online, hasa kwa wewe ambao unanisikiliza kwenye radio na wewe ambao umepata message ya audio kwenye simu yako ya WhatsApp. Imekuwa siku nyingi kabisa, miezi mingi hatukuwa pamoja na ni kwa sababu zisizozuilika. Lakini leo ninachukua nafasi hii kabisa kukutangazia rasmi ya kwamba vipindi vyetu vya radio na vile vya kwenye WhatsApp vya audio vya mahubiri vinarudi rasmi. Kwa hiyo endelea kutuombea na kututia moyo ili tuendelee kutangaza injili ya Kristo kwa kupitia njia hii ya mitandao. Lakini na wewe ambao unanitazama kwenye TV huko kwenye nchi yako, na wewe ambao unanitazama kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube, kwenye Facebook na Instagram, hata TikTok, ninaomba pia baraka za Mungu ziwe na wewe. Hakikisha unapopokea message hii basi unasambaza kwa wengine ili kwa pamoja tuweze kubarikiwa. Ninasoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 na mstari wa 8. Kwa jina la Yesu ninasoma: heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Amen. Ujumbe ambao ninataka nishirikiane na wewe leo unasema dhamiri. Na kuomba tu hapo ulipo uweze kurudia hii kusema dhamiri. Na kwetu Kongo tunasema dhamiri. Dhamiri, Na dhamiri ni kitu gani? Dhamiri ni ufahamu au maarifa ya haraka ambayo kila mtu anayo, ambayo inamwambia kuwa anaishi. Yaani ni ufahamu ambao uko ndani ya mtu ambao unakuja kwa haraka kabisa na inakuambia kwamba uko duniani, unaishi, unapumua. Lakini dhamiri pia tunaweza kusema kwa namna ya kibiblia kwamba ni uwezo wa kutofautisha mema na mabaya. Haleluya. Dhamiri ni uwezo wa kutofautisha mema na mabaya. Na hapa nataka nikuambie pointi moja, nikuambie kitu kimoja ya kwamba Adamu na Hawa wakati walikuwa kwenye bustani ya Edeni, kabla hawajatenda dhambi, walikuwa hawana dhamiri. Sababu Mungu aliweka mti kwenye bustani akawaambia, huu mti msiuguse, na siku mtakula tunda ya huu mti mtajua mema na mabaya. Kwa hiyo kabla hawajakula tunda ya mti ya mema na mabaya, walikuwa hawana dhamiri, walikuwa wanafanya tu kama watoto, walikuwa wanaishi tu kama watoto. Ndipo utaona Adamu wakati amekula tunda wakaja kugundua ya kwamba wako uchi. Wakati kila siku walikuwa wanaishi kwenye bustani ya Edeni wakiwa uchi, lakini siku alikula tunda wakajua kuwa uchi, tuko uchi, wakaenda kujificha. Ndio maana utaona mtoto mchanga hata akivua nguo, akikimbia barabarani, anatembea bila kuvaa mavazi akiwa uchi, yani haimpi shida sababu hana dhamiri. Ndio maana Biblia inatuambia heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sasa hao watoto wachanga wana moyo safi sababu hakuna virus ya dhambi ambayo imeingia ndani mwao. Kwa wao wanaishi kama watoto, wanaishi kama vile Adamu alivyokuwa anaishi kwenye bustani ya Edeni. Hana stress yoyote, hana shida yoyote, hana ufahamu ya kitu kibaya. Anaweza kakanyaga kwenye moto mpaka akiungua ndio atasikia maumivu, lakini na ukimwacha tena kesho atarudi kwenye ile moto, sababu hana dhamiri inayomwambia kwamba moto ni mahali ambapo ni hatari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya dhamiri, uwezo wa kutofautisha mema na mabaya. Na natamani tena nipige mstari hapo vizuri ya kwamba dhamiri ndio msingi wa relation kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani dhamiri ndio msingi ambayo yani ndio juu yake ndio kumejengwa mahusiano kati ya mwanadamu, kati ya muumini, kati ya mtu ambaye ameokoka na Mungu. Sababu ndio inakuambia kitu gani ufanye na kitu gani usifanye. Inakuambia, inakukumbusha wakati wote ukitaka kufanya kibaya inakuambia no, wewe sio wa kufanya hiki, na inakukumbusha kufanya mazuri wakati wote inapopaswa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Rafiki yangu, rafiki mtazamaji na msikilizaji, natamani nikuambie mambo 4 kuhusu dhamiri. Nataka uelewe haya mambo 4 ambayo Roho Mtakatifu ameweza kuweka ndani mwangu nikuambie kuhusu dhamiri. Na jambo la kwanza ambalo uelewe kuhusu dhamiri ni kwamba dhamiri inatumika na Roho Mtakatifu katika kutuhamakia au kutuhimiza katika kuitenda jambo njema. Haleluya.
Roho Mtakatifu anatumika na dhamiri. Na anatumika namna gani? Anatumika wakati unataka kufanya kitu kibaya. Roho Mtakatifu anakuambia hiki ni kibaya, na anakuambia kizuri ambacho unatakiwa ukifanye badala ya kile kibaya. Kwa mfano, wakati unataka kuiba, Roho Mtakatifu anakuambiaga hapo nataka iba, hapo nataka kufanya usherati mwanangu, na inakuambia acha hicho kitu. Inakuambia huku unataka kuenda kunywa pombe, acha kuenda kwenye hiyo njia, lakini nakuambia enda kwenye njia, enda kanisani. Roho Mtakatifu inatumika na dhamiri kukuambia mabaya, inakuambiaga wazi wazi kwamba hiki ni kibaya. Dhamiri yako inakuambiaga kabisa, na inakwambiaga hiki ndo kizuri. Mtume Paulo yuko naandika hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza. Anasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Haleluya. Unasikia namna ambavyo Paulo anasema yeye haongeagi uongo. Yaani tangu alivyookoka, tangu dhamiri yake inafanya kazi, hasemi uongo. Hasemi uongo sababu Roho Mtakatifu ndio inamuongoza. Anasema hivi, dhamiri ikimshuhudia. Ndio maana anakuambia dhamiri inashuhudiaga mtu hiki ni kibaya, inakuambia usifanye hiki kibaya, fanya hiki kizuri. Ninakuombea kwamba Roho Mtakatifu akusaidie ya kwamba dhamiri yako iwe inakuambia, sababu inawezekana wengine hawasikii hiyo sauti tena ya dhamiri ya kwamba hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Mimi nakuombea kwamba dhamiri yako ifanye kazi, ikushuhudie kuhusu kibaya ambacho unataka ukifanya na ikukumbushe mazuri ambayo unatakiwa kufanya katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho natamani uelewe kuhusu dhamiri. Namba 2, dhamiri inatukosesha amani, lakini inakuachia uhuru wa kuamua. Haleluya. Dhamiri inakukoseshaga amani. Wakati kwa mfano uko kwenye process unataka kuenda kufanya usherati, wewe mwanaume unaanza kutongoza mwanamke, unatongoza, mnapigiana simu, mnaandikiana ma message, mnapeana appointment, unachukua transport, unaenda hotelini, unafanya hiki. Yani dhamiri inakuwa inakukosesha amani, inakwambia unafanya nini, inakwambia mbona hivi. Yani dhamiri kabisa inakuaga inakukosesha amani wakati unataka kufanya jambo mbaya, wakati unataka kuua mtu, dhamiri inakwambia usifanye hivyo, huyo mtu ni innocent, huyo mtu ana familia, kwa nini unataka kumuondolea uhai wake? Dhamiri mara zote inakuaga inakukosesha amani wakati unataka kutenda jambo mbaya, wakati unaenda kuiba, unabomoa mlango wa watu, unaiba simu ya mtu, unaanza kufanya vitu, yani kila jambo mbaya ambayo unaifanya, dhamiri yako inakuwaga inakuongelesha, inakukosesha amani. Yani wewe mwenyewe unakuwaga unafanya, lakini hauna amani ndani mwako. Hiyo ndo kazi ya dhamiri. Lakini nikwambie, dhamiri inakuachia uhuru ya kuamua. Dhamiri haitakuforce kwamba ikukamate ikushikilie kwamba usifanye. No, dhamiri inakuachiaga uhuru wa kuamua. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kafanya kitu akasema kwamba nilifanya, sikujua, sikujitambua, ni kwa hiyo nilipoiba sikujitambua, akili zangu zilikuwa no. Yaani unakuaga unakosa amani wakati uko kwenye process ya kufanya mabaya, lakini sababu dhamiri haina mkono, haina nguvu ya kushikilia kwamba usiende huko, ya kukustopisha wakati unatafuta kuendelea. No, yani wewe ndio mwenye maamuzi ya kuamua kutii dhamiri yako inapokukataza kufanya jambo mbaya au kupuuzia na kufanya hilo jambo mbaya. Biblia iko nasema hivi, nimeweka mbele yako uzima na mauti. Hapo Biblia iko nasema, lakini anakuambia chagua, chagua uzima, achana na njia mbaya, achana na mambo mabaya, fanya jambo nzuri. Kwa hiyo wewe ndo una uwezo tu ya kuamua, lakini mabaya na mema yote yako hivi mkononi mwako, dhamiri yako inakuwa iko na kuambia, lakini wewe ndo amua. Na omba tena Mungu akusaidia kwamba mara zote uwe unaamua kufanya jambo njema na kuachana na jambo mbaya ambayo dhamiri yako inakukataza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kitu cha tatu ninataka uelewe kuhusu dhamiri ni kwamba dhamiri inafanya kazi, na ukiendelea kuisikiliza na kutenda kile ambacho dhamiri inakuambia, dhamiri itaendelea kukuongelesha. Lakini ukiendelea kupuuzia na kutofanya kile ambacho dhamiri inakukataza, dhamiri itafika wakati ambayo itaacha kukuongelesha, itaacha kuongea. Bwana atusaidie sana.
Narudia hivi kusema kwamba dhamiri, kama vile nimesema kwenye definition ya kwamba ni sauti inayoongea ndani ya mtu kuhusu mema na mabaya. Kwa hiyo ukiendelea kusikiliza hiyo sauti na kufanya kile ambacho ile sauti inakuelekeza kufanya, dhamiri itaendelea kukuongelesha wakati wote. Roho Mtakatifu ataendelea kukuongelesha kupitia dhamiri yako kuhusu mazuri ya kufanya. Na nasema hivi kwamba ukipuuzia Roho Mtakatifu au dhamiri yako anakuambia usifanye hizi, usiibe, we unaenda iba. Nakwambia usiue, we unaua. Dhamiri nakwambia usitukane, unatukana. Yaani unakuwa na hiyo tabia ya kupuuzia kile ambacho dhamiri inakukataza. Nikwambie itafika wakati dhamiri itaacha kuongea. Hiyo sauti ya ndani ya kukuambia kuhusu mema na mabaya itanyamaza, italala, itakufa ndani mwako. Haleluya. Ndio maana utaona mtu mzima mwenye akili, sio kwamba hana akili, lakini utaona mtu anafanya mambo mabaya, yani bila control. Yani mtu anafanya kitu chochote ovyo ovyo, sababu dhamiri imeshakufa ndani mwake. Imagine mtu binadamu, unachukua kisu unamchinja binadamu mwenzako, unakula nyama, unakunywa damu ya mtu. Hivyo vitu vinapitika duniani. Ni sababu gani? Watu wale wanaofanya vitu kama hivyo, dhamiri zimeshakufa. Na kuna watu ambao ni wataalamu, watu mabaya, wale materrorist, magaidi, kazi yao wanafanya kazi ya kuua dhamiri za watu. Watakushawishi, watakuelekeza, watakuambia mambo ili dhamiri yako ife kabisa, usijue tena kutofautisha mema na mabaya, ufanye mabaya, yani maisha yako iwe tu ya kufanya mabaya. Oh, acha siku ya leo nakuombea kwamba Mungu wa mbinguni akusaidie ya kwamba yani usiwe mtu wa kupuuzia sauti ya Roho Mtakatifu, sauti ya dhamiri. Unaposikia inakukataza, basi jitahidi, jitahidi kabisa kufanya yale mema ambayo unaelekezwa na dhamiri yako, sababu ukiendelea kufanya mabaya, dhamiri itakufa, itakufa, haitakuongelesha tena, na hapo utapotelea kwenye mabaya na hauwezi kuokoka tena ukiendelea kupuuzia sauti ya dhamiri na kufanya kile ambacho unakatazwa. Biblia iko nasema hivi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 17. Anasema, E Bwana, mbona umetukosesha njia zako, ukatufanyiza kuwa na mioyo migumu hata tusiogope? Urudi kwa ajili ya watumishi wako kabila za urithi wako. Unaona hapa hawa ni watu wanalilia Mungu kwamba Mungu, tumekuwa na mioyo migumu, yani tunafanya mabaya bila kuogopa. Yani mtu anafanya mabaya bila kuogopa, bila kujiuliza, bila hata kufikiria kwamba nifanye nisifanye. Yani yeye kibaya kikifika direct action. Sababu gani? Dhamiri zimekufa ndani mwake. Mungu atusaidie kabisa, dhamiri zetu, dhamiri yako isikufe. Haleluya, haleluya. Jambo la nne ambalo natamani kusema na wewe kuhusu dhamiri ni kwamba kukosa dhamiri haijawahi kubaki bila matokeo. Yaani ya kwamba wakati dhamiri yako inakukataza kufanya jambo, inakwambia usifanye hii jambo mbaya, alafu wewe ukaenda kulifanya, usifikiri kwamba itabaki tu hivyo kwamba umelifanya alafu ikaisha hivyo. No, yani jambo lote mbaya ambalo dhamiri imekukataza na ukaenda kulifanya ina matokeo, ina adhabu yake. Ndio maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yaani wakati hautii sauti ya dhamiri yako, ujue kwamba unaelekea pabaya, unaelekea kwenye shimo, unaelekea kwenye anguko mbaya sana. Na Biblia inasema karama ya Mungu ni uzima wa milele. Wakati unafanya lile nzuri ambalo dhamiri inakuelekeza kulifanya, nikwambie kuna taji inakusubiri na utaipata hiyo taji. Kuna watu ambao hawakusikia dhamiri, yani walipuuzia sauti ya dhamiri na matokeo yao yalikuwa mabaya sana. Gehazi alifanya mabaya, akaenda kusingizia nabii kwamba mnipe vitu, mnipe hizo mali, wakampa. Matokeo yake alipata ukoma. Unajua tofauti ya Yuda Iskariot na Petro? Wote walimsaliti Yesu, lakini kuna mmoja ambaye dhamiri zilikuwa zimekufa ndani mwake, na matokeo ya kufa kwa dhamiri ilikuwa kwamba Yuda Iskariot alijinyonga. Yuda Iskariot angetubu, Nikwambie, Yesu angemsamehe na angeingia katika ufalme wa mbingu. Lakini nani? Petro alivyoona kwamba nimekosa, nimemsaliti Yesu, akaenda kulia na akatubu, na Yesu akamsamehe, akampa funguo ya kanisa, akajenga kanisa juu ya msingi ambao ni imara. Sababu gani? Dhamiri ilifanya kazi. Ndio maana nakwambia kupuuzia au kukosa dhamiri, kukosa kutii sauti ya dhamiri haibaki bila matokeo. Petro alitubu akasamehewa, Yuda hakutubu na akajinyonga, na milele ataangamia, atateketea kwenye moto. Unajua kwa nini Daudi aliitwa mpendwa wa Mungu? Sababu gani? Daudi mara zote dhamiri zake zilikuwa zinamwambia. Ngoja nikusomee mstari mmoja hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 22. Biblia inasema alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayempendeza moyo wangu. Unaona, Mungu mwenyewe anamshuhudia Daudi ya kwamba ni mtu anayependeza moyo wake, ni binadamu mmoja tu ambaye Mungu amewahi kusema kwamba amependeza moyo wake. Sababu gani? Daudi dhamiri yake ilikuwa inafanya kazi. Akiua anaenda kulilia Mungu. Ameiba, ameua mtu na akabaki na mke wa mtu, anaenda kulilia Mungu. Yaani mabaya yote wakati alikuwa anatenda, anaenda kulia na kutubu. Mungu akapendezwa naye sababu ya dhamiri ilikuwa safi. Ninamalizia kusoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 51 na mstari wake wa 10. Biblia inasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho yangu iliyotulia ndani yangu. Haleluya. Hapa ni maombi ya Daudi na ni maombi ambayo ninakuombea siku ya leo, ya kwamba Mungu akuumbie moyo safi. Inawezekana vitu vingine unavitenda lakini unafikiria kwamba unatenda vizuri. Inawezekana uko kwenye njia fulani, unaishi maisha fulani na wewe unajua kabisa uko sahihi, ni sababu ndani mwako umekosekana moyo safi. Maombi yangu na maombi ambayo natamani uombe kabisa siku ya leo ya kwamba Mungu niumbie moyo safi, niwe mtu wa kukupendeza, niwe mtu wa kusikiliza sauti, kusikia dhamiri inachonikataza, kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu ananikataza na kufanya kile ambacho naelekezwa kufanya. Mungu akuumbie moyo uliotulia ndani mwako, sababu moyo usipotulia ndio mtu anaenda kufanya mabaya, na mabaya mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni moto ya milele. Mungu akuepushe na adhabu ya milele. Mungu akuepushe na hiyo hatari ambayo ya milele katika jina la Yesu Kristo. Na nikwambie, Mungu anakupenda sana, ndio maana amekutumia huu ujumbe wa leo. Ninakusihi kwa wewe ambaye haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, yaani wewe haujaishi, wewe ni sawa na mfu, wewe ni sawa na mnyama anayetenda bila dhamiri. Unahitaji kumpokea Yesu kwenye maisha yako, na unaweza kumpokea leo hata saa hii. Anasema kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Mungu atakupa huu uwezo na kubadilisha maisha yako, na dhamiri yako kupitia Roho Mtakatifu itaanza kufanya kazi. Mungu Roho Mtakatifu atakuwezesha kutenda mema ili uweze kurithi uzima wa milele pamoja naye. Fungua moyo wako leo na kukubali kumpokea huyu Yesu, na yuko tayari atakupokea na kubadilisha maisha yako. Ninakusihi kabisa uweze kurudia hii sala fupi pamoja nami, na Mungu akusaidie. Hata wewe ambao umeokoka lakini umeacha njia ya Mungu, unaanza kufanya mabaya ambao wewe mwenyewe unajua ni mabaya, unahitaji Roho Mtakatifu leo tena ili akuwezeshe kufanya mema. Utarudia sala hii nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninakuomba leo uniumbie moyo safi. Ingia ndani ya moyo wangu, unitawale na uniongoze. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Uniwezeshe Roho Mtakatifu kukupendeza. Tulia niweze kukuombea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya huyu msikilizaji na huyu mtazamaji. Ninaomba neema yako iwe juu yao. Amani yako inayopita akili za wanadamu itawale maisha yao sasa na hata milele. Wakumbuke wenye shida mbalimbali, waponye wagonjwa, wakumbuke yatima na wajane, wenye matatizo ya kazi na finance, Bwana uwakumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako ukaguse maisha ya huyu ndugu, ukaguse maisha ya huyu dada, huyu kaka, huyu baba, huyu mama. Umtendee zaidi ya mahitaji yake, Jibu Bwana kwa fadhili zako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimekuomba na kushukuru, amen. Bwana akubariki sana sana sana. Ninakusihi kabisa, baada ya kusikia ujumbe huu, share, tuma message hii kwa watu wengine. Wewe ambao umepokea audio, tuma kwa wengine. Wewe ambao umepokea link ya video, tuma kwa wengine, ili kwa pamoja tuweze kubarikiwa. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu kabisa, ninakupenda sana. Amen.
God's Time, kipindi cha neno la